Umetisha sana mdau wangu, na kama ndo mara yako ya kwanza unafungua chaneli hii, hakikisha una subscribe na kulike ili uwe wa kwanza kupata taarifa mpya. Sehemu yetu ya tano inaanzia hapa ambapo tunamuona Janet na Tunde. Baada ya usiku mzima kukesha wawili hawa pamoja, tunaona asubuhi na mapema Tunde anaamua kumrudisha Janet nyumbani. Huku Mr. Brian alikuwa amekaa nje akiwa anamsubiria mke wake ili aweze kurejea nyumbani mapema, maana usiku mzima mke wake hakurudi, alikesha huko huko alikoenda, ambapo alienda kukesha kwa Mr. Tunde, na usiku mzima alikuwa na Tunde. Tunde anaamua kuagana na Janet kihivo. Wawili hawa tayari washaingia kwenye mapenzi. Janet ikumbuke kwamba ni mke wa mtu, ila Tunde hana mahusiano yoyote. Sasa hivi yupo kwenye mahusiano na mke wa mtu ambaye ni Janet. Brian amekaa nje anaangalia tu anachokifanya. Kiume hili swala hata mimi siwezi kupendezwa nalo. Je, wewe utapendezwa nalo? Hehehe, ni hatari ninavyokuambia. Ikabidi Janet aingie ndani. Baada ya Janet kuingia ndani, anamuuliza Brian, unafanya nini hapa? Brian akamwambia, Janet, ulilala wapi usiku mzima? Janet akamwambia, kwani umeona hilo ndo swali la kuniuliza ambalo limekuwa likikusumbua na kukalisha hapa nje? Mimi nilitegemea sitakukuta nyumbani, nitakukuta tayari ushajiandaa na umeenda kazini. Brian ikabidi tu abaki anamwangalia mke wake, maana sio kwa majibu hayo anayopewa. Asubuhi na mapema tunamuona Brian anafanya usafi mdogo mdogo akiwa anakung'uta mashuka, masofa pamoja na kusafisha meza ya TV na usafi mwingine mdogo mdogo. Baada ya kuona mke wake amekaa huko chumbani akiwa anajiandaa ili aweze kuchoka, ikabidi Brian ashike simu yake aweze kuangalia, je, usiku mzima mke wake alikuwa wapi na alikuwa na nani? Kwa nini mke wake amekuwa ni mtu wa kubadilika badilika sana, na amebadilika sasa hivi ni tofauti na mwanzo. Sasa hivi dharau, kiburi vimezidi sana, tofauti na walivyokuwa mwanzo hapo kwenye mahusiano na baada ya kuoana. Vitu ambavyo amevikuta kwenye simu ya mke wake, ikabidi tuirudishe tu simu mezani, maana ni vizito na ni vikubwa, yaani ni hatari ninavyokuambia. Mke wake baada ya kutoka chumbani ikabidi pale amalizie malizie kuvaa viatu. Brian akamuuliza, usiku mzima kulala nyumbani na tena sasa hivi unatoka unaenda wapi Janet? Mbona Janet umekuwa ni mwanamke sasa hivi unadharau na kiburi Janet? Why Janet umekuwa hivyo? Mke akawa anamwangalia mume tu usoni. Kiume unatamani hata kurusha hata ngumi, lakini ndio hivyo. Kuna wanaume kama sisi hatuwezi kumrushia mwanamke ngumi hata siku moja. Ila kuna wengine akizingua tu ni kipondo, migume, mibuti. Ikabidi Brian achukue simu ya mke wake kwenye meza na kumuonyesha message. Maana baada ya kuifungua ile simu na kukutana na message za ajabu pamoja na picha alizopiga wenyewe huko akiwa yeye pamoja na Mr. Tunde. Brian akamuuliza, huyu ni nani? Na hizi message ni za nani? Huyu ni rafiki yangu, yule Lemona nilinileta nyumbani ni rafiki yangu. Brian akamwambia, hivi unanifanya mimi sina akili au unaniona kama mimi ni mtoto au akili yangu naiona bado haijakomaa Janet? Brian akawa anazidi kulalamika, anamwambia unayoyafanya kumbuka utayajutia Janet. Mimi nakwambia sikufichi na sikudanganya Janet, ipo siku yatakurudia. Kumbuka na mimi naumia na mimi na moyo Janet, hivyo unayoyafanya yatakurudia, nakwambia Janet. Mwanamke alivyokuwa na kiburi na dharau, tukabidi tu abaki tu anamsikiliza na mwangalia mume wake jinsi anavyoongea, maana vinaingilia huku vinatokea huku. Janet ikabidi anyenyuke na kumsogelea mume wake, anamwambia kama unavyoviona vyote kwamba mimi siko sahihi hata kimoja, basi fanya vitu ambavyo unaviona viko sahihi. Sasa hivi mimi na uhuru wangu na uwezo wa kufanya chochote ninachojisikia Brian. Uwe baki tu ndani unasafisha nyumba. Bana, hakuna kitu ambacho kinauma kumuona mwanamke unayempenda afa anakufanyia vitu vya ajabu na vya kishenzi, inauma sana. Baada ya Janet kutoka nyumbani, tunamwona sasa hivi yupo ofisini akiwa na rafiki yake Tina. Janet akawa anamlalamikia rafiki yake Tina, anamwambia sasa hivi mambo ambayo anafanyia Brian sasa hivi naona kwangu inatosha. Huyu mwanaume tayari nimeshamchoka, simhitaji na simtaki hata kumuona tena hata kwenye ile nyumba, nimemchoka huyo mwanaume. Tina akawa anamshauri rafiki yangu kuwa mpole na mstaarabu. Ndoa inahitaji kuvumilia, ndoa inahitaji uvumilivu kati yenu wewe na yeye. Mkivumiliana mtaishi kwa upendo na kupendana na kuthaminiana. Ilipofika jioni tunamwona Janet ameelekea nyumbani kwa Mr. Tunde. Tunde wakati huo yeye alikuwa anaandaa masontojo na vyakula vidogo vidogo kwa ajili ya chakula chake cha jioni na cha usiku. Ikabidi amletee wine Janet aweze kukata taratibu, wakati huku yeye anaandaa masontojo.
Tunde akawa anamwambia wewe ni kila kitu kwenye maisha yangu kwa sasa, sina mtu ambaye namthamini na kumjali kama wewe. Unajua Janet, wewe ni mwanamke wa tofauti kuliko wanawake wengine ambao umeshawahi kukutana nao hapo kabla. Janet is so beautiful, so cute. Wewe ni mwanamke ambao unajua kumhandle mtu. Ndio maana Janet, siwezi kusema kwamba najutia kuwa na mwanamke kama wewe Janet. So love you so much Janet. Wakati huo yeye anazidi kushangaa na kumshangaa Janet, akawa anaunguza chakula. Janet ikabidi angue tu kicheko na kucheka na kutabasamu kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa ni mtu wa furaha akiwa na Mr. Tunde. Turudi huku nyumbani, tunamuona mlango unagongwa, tujue anayegonga ni nani. Tunamuona Mr. Brian anatoka anaenda kufungua mlango. Baada ya kufungua mlango, anakuta ni shemeji yake ambaye ni Tina. Anamwambia hi, how are you? I'm fine. Welcome. Vipi, nakuona leo mapema, walijiona umeamua kututembelea? Nimeamua kuja kuwatembelea kwa sababu niliagana na Janet kule ofisini, nikajua sasa hivi atakuwa yupo nyumbani. Anambia hapana, inawezekana labda yupo katika mishemishe zake na mizunguko yake ya kawaida. Okay basi hamna shida, kwa sababu nimekaribia nimekuta wewe, hamna shida, basi tukazungumza tu, hamna tabu shemeji yangu. Akamuuliza unafanya nini hapa? Nataka niandae chakula ili niweze kupika. Ah, nataka andae chakula uweze kupika. Basi kwa sababu mimi nimekuja, basi naomba nikakuandalie chakula. Hapana bana, ngoja nikaandae chakula mimi mwenyewe tu, mbona mimi naweza kaandaa tu chakula tukala, kwa sababu mimi napajua jiko lilipo, tenda kuandaa chakula. Basi sawa, kama unaenda kuandaa chakula basi hamna shida, sitakuzuia, nenda kaandae chakula. Ah, shemeji mtu huyo bana, shemeji naye amenona, sio mchezo. Hatari ninavyokuambia. Turejee kwa wawili hawa. Baada ya kupata chakula cha pamoja, ikabidi waanze kunywa juisi na kupiga stori mbalimbali. Bana, huku mtu yupo na mtu wake, kule mtu yupo na shemeji yake. Ah, yume bana, lazima Brian ajiongeze. Mimi kama Brian, mimi najiongeza kwa shemeji yangu. Mke mwenyewe simuelewi hivi, mtindo wake ndio kama hivyo, yupo na mtu wake huku ana enjoy, alafu mimi ndio kama hivyo. Ila sikushauri kupita na shemeji, itakuwa ni mbaya, ni mbaya kinoma askari wangu. Huku Mr. Tunde yeye anajitengenezea nafasi tu taratibu. Ikabidi Mr. Tunde ajaribu bahati yake. Baada ya kumbusu, kamuona Janet ameshangaa na kustaajabu kwa sababu imekuwa sio kawaida. Sasa huku kuna kuendelea sasa, mimi bana, mimi naweka mic yangu pembeni. Turejee huku nyumbani kwa kina Brian. Baada ya kuingia Tina jikoni na kuandaa chakula, kama amemaliza akamletea Brian aje ale, akakiweka hapo mezani ili akamwite Brian aje apige sontojo. Shemeji yeye kaamua kujivinjari na kutengeneza diko kwa ajili ya shemeji yake ambayo ni Brian. Brian anasikia vitu vinanukia. Tina natoka naambia, oh my god, ni wewe? Mbia wewe, yes ni mimi. Ah, nimesikia vitu vinanukia. Nimemaliza kupika, kwa hiyo nilikuwa nakuja kukuita uje ule. Nimekupikia chakula ambacho unakipenda, na Janet aliniambia hii ni aina ya chakula ambacho unakipenda na huwa anapikaga mara moja moja kwa ajili yako wewe Brian. Basi Tina baada ya kumaliza kumpikia Brian, yeye Tina ikabidi tu aishie zake, aelekee zake nyumbani kwa sababu akikutwa na Janet hapa amempikia mume wake inaweza ikawa ni hatari. Na Janet akajua kwamba Tina amempikia mume wake inaweza ikawa ni hatari. Ikabidi Brian achukue kijiko aonje. Kweli hiki sijakiwa sumu. Katafuna katafuna katafuna, mbona kama kitamu. Ikabidi azidi kunani kuonja kwa njaa na usongo, akakandamiza hivyo hivyo, yani hakuangalia kwamba amenawa hajanawa wala nini. Alipeleka, maana ni kitambo sana hajapikiwa chakula na mwanamke, amekuwa akipika mwenyewe na amekuwa akila mwenyewe. Asalie kapata bahati ya kupikiwa na shemeji, acha peleke wewe. Hata ningekuwa mimi nimepikiwa na shemeji yangu, haki ya Mungu ningekuwa napeleka, sio mchezo. Jamaa ikabidi akate diko, mimina maji nini kwenye maglasi nini. Leo amepata dodo, acha lifaidi dodo lake. Naona katengeneza pilau fulani vya amazing, nyama kwa mbali. Brian acha enjoy. Ah, maana najua akija mke wake ni maumivu matupu. Kama kesho yake tunamuona Janet pamoja na Tina wapo sebuleni wanapiga story, kwa sababu Janet yeye alienda kushinda kwa Tunde, lakini Tina yeye alikuja nyumbani kwa kina Brian na kumpikia chakula kwa siku hiyo. Janet yeye huko alikoenda yeye alienjoy vya kuenjoy, akawa anamwambia amepata mtu ambaye sasa hivi amekuwa akimridhisha, lakini Tina yeye hapendezwi na tabia ambazo anazifanya rafiki yake, lakini rafiki yake yeye amekuwa akiomba ushauri kwa Tina, so tena amekuwa tu akimkwepa kwepa na kumpa ushauri na kumwambia kwamba kumbuka Janet, wewe ni mke wa mtu, haipaswi kufanya mambo yote hayo anamfanyia Brian.
Naambia okay, mimi mtu mwenyewe kwa sababu nishamchoka, sioni kwamba mimi inaniumiza na kunitesa akilini mwangu. Tina tu akabaki kama ni msikilizaji na mtazamaji kwa maneno ambayo anaambiwa na Janet, kwa sababu vitendo hivyo kiukweli haviwezi kumpendeza mtu yoyote duniani, hata maishani. Kumuona rafiki yako, hicho kitu huwa hakipendezi chochote maishani duniani, kuona mahusiano ya rafiki yako alafu mtu ambaye ameingilia mahusiano ya rafiki yako unamtambua na kumjua. Baada ya masaa machache tunamuona shemeji mtu ambaye ni Tina amekuja nyumbani kwa kina Janet. Wakati huo Brian yeye alikuwa anafanya usafi mdogo mdogo huko nyuma ya nyumba, akasikia mtu anagonga, ikabidi atoke huko alipokuwa anafanyia usafi na kuja katika mlango mkubwa kuangalia nani anagonga. Anamkuta ni shemeji yake ambaye ana Tina, anamwambia hi Tina, hi Brian, vipi mzima mzima? Mbona naona kuona umerejea tena, vipi huko kuonana na Janet? Anamwambia Janet sionana naye, nikadhani nitamkuta hapa. Da, lakini Janet hapa yupo na hata simu yake yenyewe nampigia, kuna muda haipatikani, kuna muda nikipiga ikiwa hewani haipokelewi. Kwa hiyo sijajua sasa hivi naye atakuwa wapi rafiki yako. Basi mpigie wewe katika simu yako. Basi sawa sawa, ikabidi Brian yeye aingilie katika mlango mdogo ili aweze kufungulia shemeji yake katika mlango mkubwa. Tina akawa anamwangalia, si Tina naye kashampenda shemeji yake, hata simuelewelewi pigo pigo zake hizi. Ikabidi Brian apitie mlango mdogo ili aje kufungua katika mlango mkubwa. Huku Tina anajiseti seti nini mlangoni nini eh? Nikikwambia dodo dodo kweli, yani Tina mwenyewe sio mambo fulani hivi. Baada ya Brian kufungua mlango kwa ndani, ikabidi Tina aingie ndani. Bana yongu walioivaa shemeji. Shemeji shemeji we. Tina kaloki kabisa mlango, hataki hata vurugu wala shughuli yoyote hapa. Ikabidi aloki kimlango. Ila shemeji, jamani sio nyama shemeji, tuna kazi sasa, tunakuta shemeji ni mkali kuliko mke wako. Hatari ninavyokuambia. Ikabidi shemeji ajiseti, kavua na viatu kabisa. Hataki pupulo wala pupola. Akavua viatu akajinyosha, akanyosha vyake viwigi, akawa ametulia anamsubiri Brian ambaye ni shemeji mtu. Akawa anacheka tu, anatabasamu tu, ana happy muda wote. Kiona hivyo tayari na shemeji ashazama. Shemeji we. Shemeji shemeji we. Shemeji mtu yo. Chombo hicho kinang'aa ni hatari. Sasa shemeji mtu akawa na mawazo, anafikiria mbali sana. Huku anatabasamu, anacheka tu mwenyewe. Hatujui kinachomchekesha na kitu ambacho kinamfanya atabasamu muda wote ni nini. Lakini amekuwa kaoki kwa Brian. Bana shemeji huyo. Tujui kiliendelea nini kwa siku hiyo kati ya mtu na shemeji yake. Tunaona tena kwa mara nyingine tena Tina ameweza kurejea nyumbani kwa kina Brian. Bana, Tina sasa naona tayari ashazama kwa shemeji yake. Brian wewe sogeza chuma hicho. Brian yeye akawa anazidi anamwambia shemeji yake. Brian akawa anamlalamikia shemeji yake kutokana na tabia ambazo mke wake amekuwa akimfanyia kwa muda mrefu sana. Hivyo Brian yeye alikuwa apendezwi na tabia za mke wake. Sasa hivi mke wake amekuwa akimcheti tena hadharani, sio kwa siri wala kwa kuficha ficha. Sasa hivi amekuwa akija na mtu wake hadi nyumbani. Hiyo imekuwa ni dharau ambayo amekuwa akimwonyesha kwa muda mrefu, na hilo Tina sidhani kama analitambua. Baada ya Brian kumwelezea mambo hayo Tina akabaki tu anashangaa na kusikitika. Hasa shemeji mtu yeye huruma na machozi akawa anazidi tu kumtoka. Hajui kitu gani amwambie Brian, kitu gani amwambie Janet. Lakini anamwambia kwa nini usitafute mtu mwingine ambaye pengine anaweza kukupa furaha na akaweza kukupa furaha na amani katika maisha yako Brian. Brian anamwambia sidhani kama itakuwa ni rahisi kwa sababu mimi na yeye unajua tumefunga ndoa, hatujaoana ile kisela. Hatujaoana mimi na rafiki yako kisela, unakumbuka kabisa mimi na yeye tumefunga ndoa ya halali. Shemeji mtu akabaki anaumia tu moyoni, hicho kitendo hapendezwi, kinamuuma sana. Hivyo moyo wa huruma ukawa umemjaa, machozi akawa anamtoka Tina. Ila mimi nadhani kwamba Tina huenda ameshampenda Brian, ila tu shida tu kumwambia kwamba anampenda imekuwa ni tatizo. Cheki anavyompapasa papasa shemeji. Shemeji tu ikabidi atoe tu mkono wake kimtindo. Kwa hivyo hatari. Bana, sehemu yetu ya 5 inaishi hapa. Tukutane katika episode ya 6. Kitu gani ambacho Brian atakifanya kwa shemeji yake Tina? Tina ni msaada gani atautoa kwa shemeji yake? Tukutane katika episode ya 6. Hili Talk Point 2 ndani ya Voco TV. Mimi naitwa Vod Filibert. We go.